Nilidiriki kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Mpwapwa mjini. Tulikuwa watu 64 tulioshiriki, lakini ndo kama hivyo tena, wajumbe wabaya, yani wameshafanya maamuzi huko wanakotoka huko.
Naam.
Kwa hiyo ukifika pale unajieleza, unapoteza muda wako kwa sababu tayari wameshafanya maamuzi huko. Sasa wanafanyaje maamuzi na hawajatuona? Sasa hiyo swali nakuachia wewe.
Sawa.
Kama mwananchi amesha, wajumbe wale waliokuja kuchagua tayari walikuja na majina ya watu kwamba sisi kura zetu zote tunampa fulani. Sasa huyo fulani aliyepewa walikutana naye wapi mpaka wakajenga maamuzi kama yale? Sasa haya ni changamoto, nasema akili za kuambiwa changanya na zako. Lakini ukifika pale bado muda wenyewe wa kujieleza mdogo. Unasimama bado unapanda tu dakika 3 za kujieleza. Dakika 3 wewe hata hapa historia unaniuliza historia yangu, dakika 3 ningekwambia nini? Ile unapandisha tu pale, ehe, tayari. Ndugu zangu mimi naitwa, bado dakika 1.5. Haya, naitwa fulani, bado dakika 1. Haya, omba kula. Basi naomba kula. Sasa unaomba kula katika mazingira kama haya ni changamoto mbalimbali. Lakini niseme niache haya mambo ya watu wenye ulemavu, lakini niseme kwamba je, jamii yetu hata sisi watu wenye ulemavu tunahamasishwa, tunapewa nguvu na katiba mahali pengine ya kushiriki mchakato huu. Je, mindset za wananchi kwa watu wenye ulemavu zikoje? Wananchi wako tayari kukubali kuongozwa na watu wenye ulemavu? Kwa hiyo hata kama wewe mwenye ulemavu una uwezo kiasi gani? Kwa sababu tu ni mwenye ulemavu watu wana imani nusu. Sasa tutampa yule mbunge jamani? Wewe ona mwenyewe anapelekwa jukwaani kwenda kusema kweli awe mbunge tena. Kwa mindset za watu bado ziko chini. Serikali ina kazi kubwa ya kufanya mass mobilization kuhusu wa uwezo na watu wenye ulemavu ili waweze kubadili. Lakini pia hatutafika mahali kama serikali haitaweka special seats, viti maalum kwa watu wenye ulemavu. Havipo kikatiba. Watu wanachanganyikiwa wanaposikia mbona tuliwaona kina Stella Ikupa tukamwona na nani, mbona wale ni wawakilishi watu wenye ulemavu. Kwanza tunawashukuru hawa kina Mheshimiwa Stella Ikupa na wenzake, wanafanya kazi nzuri. Lakini mchakato wanaopitia kuingia katika bunge ni kupitia UWT. Naye si kisheria, ni kwa matakwa ya UWT tu wenyewe. Ndio maana huwezi kuona baraza la wanawake Chadema wanalazimika wawe na watu wenye ulemavu mle, au baraza la chama kingine chochote, kwa sababu ile halimo kikatiba. Sasa kama hivi mwaka huu walemavu hao wanawake, mimi ninavyokumbuka wako wawili, wako watatu. No, wako wanne. Zanzibar iko mmoja, na waliopita kupitia UWT wako watatu wa Tanzania bara. Yuko dada yetu Keisha, yuko dada Umi na yupo dada yetu Stella Ikupa. Tunatazamia, tunaombea wakifika bungeni wanafanya vizuri. Lakini ninachozungumza, katiba haisemi mahali popote uwepo wa watu wenye ulemavu. Lazima katiba iseme, na makundi ya watu wenye ulemavu sasa yajichagulie watu wao, kama watakuwa wawili wawili, mwanamke na mwanaume, kulingana na vyama vyao, ili hao wawe wawakilishi wa watu wenye ulemavu bungeni na katika mabaraza ya madiwani. Lakini tukigombea hivi kavu kavu, sungura anavutana kamba na tembo, hata siku moja hatafika mahali tu tukapata mafanikio. Namuomba sana Mheshimiwa Rais, anatupenda watu wenye ulemavu, lakini ujumbe huu aupate. Hakikishe kabla hajaondoka madarakani basi michakato ifanywe, katiba ibali, sheria ziseme kwamba tuwepo mle bunge, kwa sababu sasa tunapewa madaraka na uongozi mbalimbali kupitia yeye Mheshimiwa Pombe Joseph Pombe Magufuli, kwa moyo wake, sio kikatiba. Sasa kuwekeza maisha kwenye moyo wa mtu, atakapotoka ajaye tunamjua yeye atakuwa na attitude gani kwa watu wenye ulemavu. Tuachwe kwenye katiba, tutafanya vizuri. Lakini la mwisho kabisa, umezungumzia swala la uchaguzi, mazingira ya kufanyia uchaguzi. Ndiyo tumepewa nafasi kwenye vyombo vya tunasikia tukifika tutapewa nafasi kwanza, tufanye nini? Tupige kura halafu turudi. Lakini kuna mambo mawili hapa ya kuyatazama. Likitokea lo, hatuombi, ikitokea purukushani yoyote, ulinzi wa watu wenye ulemavu unakuwaje hapo? Unakwenda unatambaa. Ikitokea purukushani yoyote, ulinzi unakuwaje?
Kwa hiyo nasisitiza serikali iwe na ulinzi wa kutosha katika kila eneo la kituo kwa usalama wa watu wenye ulemavu wanapofika hapo kupiga kura. Lakini la pili, mtu mwenye ulemavu atapelekwa na mtu, labda anasukuma kiti chake au amemshika mkono anamuongoza. Sasa haingii akilini wewe umpeleke mwenye ulemavu akapige kura awe wa kwanza kule apewe priority, aliyemleta unamwacha. Sasa ataondokaje pale? Na unatakiwa baada ya kupiga kura uondoke. Kwani lazima anayemsindikiza mlemavu, mwenye ulemavu na mwenye ulemavu mwenyewe wote wapewe kipaumbele, wapige kura ili warudi. Sijasikia chochote kuhusu wasindikizaji wa watu wenye ulemavu. Inaweza kujitokeza, wewe sio mlemavu, huyu hapa ndo apige. Sasa ukimruhusu yule mlemavu tena akae akasubiri foleni ya anayemuongoza tena kuna faida gani sasa? Kwa hiyo haya naona yatazamwe vizuri, lakini vinginevyo tumehamasishwa vya kutosha tukashiriki kupiga kura, na mimi mwenyewe nitashiriki kwenda kupiga kura tarehe 28 Oktoba panapo majaliwa.
Insha.
Asante.